Tanzia mtazamaji ni kwamba watu watatu walifariki ajalini mapema leo kwenye barabara kuu ya Nairobi Nakuru katika makutano ya Naivasha. Ajali hiyo ilihusisha basi kutoka Pwani na gari la kibinafsi. Magari hayo yaligongana uso kwa uso, huku watu wengine 22 wakiuguza majeraha tofauti katika hospitali ya Naivasha. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru na maelezo zaidi.
Haya ni mabaki ya basi lililokuwa likielekea mji wa Kitale na liliondoka jijini Mombasa saa 3 usiku Jumapili likiwa limejaa abiria. Isifahamike kwamba saa 12 baadaye safari ilikuwa itie kikomo hapa. Abiria wake 20 wakiuguzwa hospitalini Naivasha kwa majeraha ya viwango tofauti.
Tumetoka Mombasa saa 9:30 tuelekea Kitale. Gari imekuja vizuri, tukasimama Mtito wa Ndei kidogo, tukaja salama, tukafika Nairobi salama. Kufika hapa, gari ndogo imetokezea huku kando ikawa ina cross barabara na dereva alikuwa at high speed, so hakuweza kushika emergency, akaigonga hiyo gari katikati.
Sasa kwa ile harakati ambayo ilitokezea tukakuwa na ajali, kuna mtu mwenye alikuwa anatokezea upande wa mbele mwenye alikuwa na hiyo gari ingine ndogo, ndiye alikuja akakosa mwelekeo kidogo, na driver wetu ambaye alikuwa kwenye basi akashindwa kudhibiti gari.
Yadaiwa kuwa dereva wa gari hili alikosa kuzingatia taratibu za trafiki na kuingia kwenye barabara kuu na kusababisha kifo chake na cha abiria wawili, mmoja akifariki hospitalini akipokea matibabu.
Tukapata kuna kaa ilikuwa inajaribu kuingia kwa barabara ambapo huyu dereva wetu alimuoni akapiga honi, lakini sasa ikawa ameingia kimakusudi. Sasa ndio tukapata ajali na watu wengi wameumia na tumekuwa admitted katika Naivasha Referral, na pia kuna wenye walipoteza maisha yao, walipoteza takriban watu watatu.
Alipiga on brake ikakataa. Yeah. Vile breki ilikataa akatupeleka kwa mtaro, tukashikwa na ukuta wa mtaro.
Makutano haya yamekuwa hatari mno kwa waendesha magari kunaposhuhudiwa msongamano au kasi ya juu ya magari, wito wa ujenzi wa daraja la moja kwa moja ukihimizwa.
Kwa serikali nawaomba katika barabara zenye zina join barabara kuu waweze kuweka vitu kama flyover, ndio angalau tuweze kupunguza hii mambo ya ajali, kwa sababu pale inasikika kuwa watu wengi wamepoteza maisha yao pale.
Mili ya marehemu ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Naivasha na mabaki ya magari hayo yakiburutwa hadi katika kituo cha polisi, huku polisi wakichunguza kisa hicho.
Kama si ile mahali iliingia kwa mtaro, kama kwa na mtaro, hiyo gari ingeumiza watu wengi sana.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.